Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipatia neema ya kuweza kuyaona haya yaliyoweza kufanyika katika ulimwengu wa roho juu ya ugonjwa wa kansa. Wakati tulipokuwa katika maombi, nilipata neema ya kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikiniambia kuwa nifuate. Baada ya kuwa nimepata neema ya kusikia sauti hiyo ya Mfalme Zumaridi ikiniambia nifuate, nilipata neema ya kuweza kusafiri katika ulimwengu wa roho hadi angani. Baada ya kuwa nimefika angani, nilimkuta Mfalme Zumaridi akiwa tayari yuko angani, lakini jinsi alivyokuwa kwa hivyo hivyo jinsi ambavyo amevyovaa mahali hapo tunapomtazama ndivyo ambavyo alivyokuwa. Baada ya kuwa nimefika mahali pale, aliniambia kuwa nahitaji unisikize kwa makini, kwa nahitaji kuzungumza nawe kwa mifano ili uweze kunielewa, maana wanadamu nakuwa ni wagumu wa kuelewa. Baada ya kuwa amesema hivyo, ameweza kuniambia kuwa shetani ni kiumbe cha ajabu, na shetani ni kiumbe ambacho huwa kinahitaji kujifananisha na mimi Mungu, kwani na chenyewe hakionekani katika macho ya damu na nyama, ila watu wengi, watu wote ambao wanaokuja na kuelezea kuwa nimemuona shetani, hakuna aliyemuona shetani kwa umbo lake halisi, ila wote humuona akitumia maumbo mbalimbali. Na ndivyo ilivyo kwangu mimi Mungu, kwani watu huniona katika maumbo mbalimbali, lakini si katika umbo langu mimi Mungu halisi, kwani mimi Mungu sionekani, yani hakuna mwanadamu anaweza kuniona katika umbo langu halisi. Baada ya kuwa amesema hivyo, aliweza kuniambia kuwa unapoitazama dunia hivi, ukiitazama unaiona dunia kuwa iko moja, lakini katika ulimwengu wa roho, baada ya kuwa shetani amefika duniani, na kwa kuwa shetani alikuwa toka mwanzo anapenda kujifananisha na mimi Mungu, kuwa kila kitu ambacho nimechokitengeneza mimi Mungu anahitaji kuwa ni cha kwake, na anajifananisha kama amekitengeneza yeye. Baada ya kuwa shetani amefika duniani mahali hapa, aliweza kutengeneza dunia yake, japokuwa ukitazama katika ulimwengu wa mwili inaonekana kuwa dunia ipo moja, lakini kuna dunia nyingine, na dunia hii ambayo shetani aliweza kuitengeneza ndio dunia ambayo huwa anafanyia matukio yake yote ambayo yanayokuwa yanaendelea katika ulimwengu huu wa mwili wa matukio ambayo mnaokuwa mkiyashuhudia kwa macho ya damu na nyama. Matukio yote, kama amesema kwa matukio yote yanayotendeka hapa duniani, shetani huyafanyia katika dunia hii ambayo ipo katika ulimwengu wa roho ambayo haionekani, na ndiyo dunia hii na ndiyo iliyobeba vitu vyote ambavyo vinavyokuwa havionekani. Akawa ameendelea kuniambia kuwa shetani ni mtu, yani ni kiumbe ambacho kinachoweza kuharibu wala hakiwezi kuumba. Kinaweza kuharibu na hakiwezi kuumba, kinaharibu na hakiwezi kutengeneza. Akawa ameniambia nikupe mfano, akawa ameniambia kuwa mfano na kuwa mfano, msikize kwa makini. Mfano huu akaniambia kuwa tazama hii nyumba pale pale, kwa tazama hii nyumba, itokea nyumba mbele yangu. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa tu. Akawa ameniambia tazama huyu fundi jinsi anavyojenga hii nyumba. Nikamwona ni mtu anajenga ile nyumba, ameijenga, ameijenga mpaka imeisha. Ila baada ya kuwa imeisha ile nyumba, alitokea mtu mwingine akawa ameanza kuibomoa. Akawa ameibomoa ile nyumba, ameibomoa yote kabisa, ikawa imeanguka chini. Baada ya kuwa ameibomoa ile nyumba, akaniambia tazama sasa huyu mtu anataka ijenge hii nyumba. Alipoanza kuijenga ile nyumba, yule mtu hakuijenga kama ilivyokuwa, japokuwa ile nyumba ilisimama, lakini haikuwa kama jinsi ambavyo alivyoweza kuijenga yule mtu wa mara ya kwanza. Akaniambia kuwa ndivyo ilivyo shetani, kwani shetani ana uwezo wa kubomoa lakini hana uwezo wa kutengeneza. Na ndio maana vitu vinakuwa anaharibu vitu lakini hana uwezo wa kutengeneza kitu chochote hapa duniani. Baada ya kuwa amesema hivyo, akaniambia mfano mwingine nao kupata kunielewa zaidi, ili nikija katika maana yangu halisi uweze kunielewa. Akaniambia kuwa tazama, katika ulimwengu wa mwili huwa kuna mainjinia ambao huwa wanaoperate vitu, na huwa kuna mainjinia ambao huwa wanatengeneza vitu. Kuna injinia mkuu ambaye huwa anatengeneza vitu. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, nikawa nimeona mfano, kama nipa mfano, kwa namuona kama huyo mtumishi wa Mungu Stewart kuwa ni mtu anayehusika katika masuala ya mitambo, kuwa yupo katika kitengo cha mitambo, lakini katika kitengo cha mitambo alichokuwepo yeye, yule injinia aliyemfundisha yeye, si kwamba alimfundisha vitu vyote, alimfundisha vitu vichache. Ila Stewart kama ameenda kunitia mfano kwa upande wa Stewart kwa sehemu hiyo, akaniambia Stewart kwa uelewa wake na ufahamu wake alijua kuwa yule injinia amemfundisha vitu vyote vya vilivyomo ndani ya ile mashine, vilivyomo ndani ya zile mashine ambazo anazokuwa anaziongoza, lakini si kweli hakumfundisha vitu vyote. Na ndio maana kuna wakati hizi mashine huwa zinaloga, yani zinaharibika. Zinapoharibika hutumia ujuzi wake ule ambao alioweza kupewa na kiongozi wake, na kupitia kutumia ujuzi wake yeye hushindwa mpaka aje mtu mwingine aliyoko juu yake yeye, au aje yule aliyemwelekeza yeye ndio aweze kuitengeneza ile mashine. Akaniambia naomba unisikize kwa makini, mfalme Zumaridi akaniambia naomba unisikize kwa makini ili uweze kunielewa kwa undani kabisa, uweze kunielewa kiundani zaidi inamaanisha nini. Akawa amesema kuwa vitu vyote vilivyopo duniani huwa kuna mwalimu ambaye huwa ndio chanzo cha kitu chochote, na mwalimu siku zote anapomfundisha mwanafunzi huwa anasoma saikolojia ya mtu na kutambua mawazo ya mtu na kutambua kuwa huyu mtu kupitia kumpa elimu ya kitu fulani anapoelekea ni wapi, kwa sababu anakuwa ameshamtambua mawazo yake na akili zake amezijua.
Na kupitia kuzijua akili zake na mawazo yake, ndio maana mwalimu huyu hawezi kumpatia yule mtu madini yote alionayo yeye. Akawa ameniambia kuwa hata kwa upande wa watu wote, kama kwa upande wa vitu vyote vinavyotengenezwa, ikiwa majumba, magari, kuwa kuna mtu anayetengeneza gari, lakini mtu huyu alianza kutengeneza gari, yeye aliweza kulitengeneza gari. Baada ya kuwa amelitengeneza gari akaliwekea kila kitu, lakini baada ya hapo alianza kuwafundisha watu wengine na wenyewe waweze kupata ujuzi wa kuweza kulitengeneza gari, kulisuka gari liweze kusimama katika ubora wake na liweze kutembea. Lakini katika kuwafundisha hakuweza kuwafundisha njia zote, hakuweza kuwafundisha namna zote ambazo alizoweza yeye kutengeneza lile gari, japokuwa wao wanatengeneza gari na linatembea na linaonekana linafanya kazi, lakini hakuweza kuwafundisha kiundani zaidi, hakuweza kuwapa madini yote aliyokuwa nayo yeye kama kiongozi, kama mwanzilishi wa kile kitu. Akawa ameniambia kuwa nakupa mifano hii ili uweze kunielewa, nijapo kuja katika maana yangu halisi nataka kuambia ili uweze kunielewa, maana wanadamu nakuwa na ufahamu mgumu wa kuelewa. Baada ya kuwa amesema hivyo, akawa ameniambia kuwa mimi Mungu ndio mwalimu wa kweli, na mimi Mungu ndio injinia mkubwa kuliko mainjinia wote hapa duniani. Kwa mimi Mungu ndio kiongozi peke yake, hakuna kiongozi mwingine aliye juu yangu. Mimi ndio injinia mkuu zaidi ya mainjinia wote. Akawa ameniambia hapo mwanzo nilipokuwa mbinguni, mimi na shetani, mimi ndio niliyekuwa injinia mkuu, na mimi ndiye niliyekuwa mwalimu mkuu wa shetani. Mimi ndiye niliyemfundisha shetani kuweza, wakati akiwa malaika anaitwa shetani, mimi ndiye niliyemfundisha kuweza kutengeneza vitu. Na baada ya kuwa nimemfundisha kutengeneza vitu, kwa sababu mimi Mungu ninaona kama mwalimu jinsi ambavyo niliweza kutambua, nilivyomwekea ufahamu wa kutambua psychology ya mtu na kumtambua mtu mawazo yake. Akawa ameendelea kusema kuwa mimi ndiye injinia mkuu na mimi ndiye mwalimu mkuu niliyemfundisha shetani vitu vyote. Kwani vitu vyote ambavyo alivyoweza kuvitengeneza shetani, mimi Mungu ndiye niliyemfundisha, na hata ule uwezo, yani yale madini ya kuweza kutamka vitu vikatokea, mimi Mungu ndiyo niliyeviweka ndani yake, wala hakujiwekea yeye. Na mimi Mungu niliweza kutambua mawazo na fahamu zake na ni wapi anapoelekea. Kupitia hivyo, hata katika kumfundisha kwangu sikuweza kumpatia vitu vyote, maana mimi natambua kesho na ninatambua kila kitu ambacho kinachokuja mbele. Kwa hiyo nilipokuwa nikimfundisha na kumuelekeza aweze kufanya kitu fulani, nilikuwa najua ni kitu gani kinachoweza kwenda kutokea mbele juu yake yeye. Hivyo sikuweza kumpatia madini yote, sikuweza kumpatia vitu vyote. Na kupitia hapo, kwa kuwa yeye ufahamu wake ulikuwa mdogo sana, alihisi yale madini ambayo niliyoweka ndani yake ya kutamka kitu kinatokea kuwa amemaliza, kuwa ni vitu vyote ndio tayari ameshakuwa na uwezo wote wa kufanya kitu chochote kikatokea hapa duniani. Lakini si kweli, ule uweza nilioweka ndani yake ulikuwa ni mdogo sana, ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa ufahamu wake mfupi aliweza kujua kuwa tayari ni uweza wote, kuwa ana uwezo wa kufanya kila kitu, ana uwezo wa kuharibu kitu na kutengeneza, pasipo kujua kuwa mimi Mungu nilimpa uwezo wa kutamka kitu, lakini hawezi, yani yeye hana uwezo wa kutengeneza kitu, japokuwa nilimpa uwezo wa kufanya kitu na kikafanyika, lakini ule uwezo ulitoka kwangu na sikumpatia madini yote ya kuweza kutamka vile vitu. Akawa ameniambia kwa baada ya kuwa nimempa madini haya, akarudi vile vile kwenye ule mfano, karibu pale kwa mfano yule engineer, akaniambia kwa engineer yule ambaye aliweza kufundishwa, kuna wakati alihitaji, alikuwa anahitaji kuweza kujitenga na yule mwalimu wake, yani na yeye aweze kuchukua watu wake aweze kuwafundisha huku, yani yeye aweze kuanzisha kikundi chake cha kuweza kuwafundisha watu. Akasema na ndivyo ilivyokuwa kwa shetani, kwani na yeye baada ya kuwa amejiona kuwa tayari ameshakuwa na uwezo fulani na kuhisi kuwa tayari madini yote ya kutamka lolote likatokea humo ndani yake, ndipo alipoingiwa na mawazo ya kuona atengeneze na yeye kundi lake ambalo atakalolituma kama wanafunzi wake ambao atakaowafua na kuwafundisha nao waweze kutengeneza vitu. Baada ya kuwa amesema hivyo, kwa baada ya kuwa ameingiwa na haya mawazo, ndipo msha duniani. Na baada ya kumsha duniani ndipo alipotengeneza dunia yake. Na katika dunia yake na yeye tayari alikuwa ameshakuwa na watu wake, yaani ameshakuwa na malaika wale ambao aliotoka nao katika ufalme, wale malaika na wenyewe ndio akashuka nao duniani kama wafanyakazi wake, nao wakaanza kuwafundisha namna ya kuweza kutenda kazi, namna ya kuweza kutengeneza kitu ili kiweze kutengenezeka, kwa sababu yeye tayari alikuwa anajua kuwa tayari ndani mwake kuna uwezo wa kutengeneza kitu na kile kitu kikatimia, na uwezo wa kuharibu kitu pia kukitengeneza. Baada ya kuwa mfalme Mzumari amesema hivyo, kwa alipomsha duniani akawa ameshuka na malaika yake alipotengeneza dunia yake ambayo ndio ipo katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho, akiwa pamoja na wale malaika wake, ndipo na yeye alipoanza kuwafundisha wale malaika ambao alishuka nao. Aliweza kuwagawa katika makundi mbalimbali. Kila malaika alipewa kitengo chake alioweza kushuka nao, aliweza kushuka nao malaika. Kila malaika aliweka katika makundi yake. Kila malaika aliwapa vitengo vyao. Yaani kila sekta ikiwa na malaika yake ambao wanaliongoza. Kama niambia kwa mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuelezea vitengo ambavyo vingine hivi ambavyo shetani amekuwa akifanya, kwa ajili ya kuelezea kitengo kimoja tu ambacho ndicho kutuma uje kukifuatilia. Kwa niambia kwa mimi nakuelezea kwa upande wa kitengo hicho cha Cha kansa. Baada ya kuwa amesema kwa kitengo cha kansa, pia akaniambia kwa vitengo viwili, akawa ametaja vitengo viwili. Akaambia kitengo cha kwanza ni hichi cha kansa ambacho kuna malaika hawa wako katika upande wa kitengo cha kansa. Pia kuna malaika wengine ambao shetani aliweza kuwatengeneza na kuwafananisha na malaika wa nuru, ambao hao malaika wenyewe aliwawekea ile hali ya kujiona kama wana uwezo wa kutengeneza kitu, wakitengeneza kitu kikatengenezeka. Na kuna malaika wengine ambao aliwawekea uwezo wa kuharibu kitu, wenyewe wanaharibu ila hawana uwezo wa kutengeneza. Kwa wanapoharibu kitu kinapohitajika, kutengenezwa mpaka waende wakaombe msaada kwa malaika wengine wenye uwezo wa kutengeneza. Akawa ameniambia kwa malaika hawa ambao waliowaweka kwa ajili ya kuharibu vitu, kwa ajili ya kuweza kuharibu na kutengeneza haya magonjwa ya kansa. Ameniambia kwa ugonjwa wa kansa japokuwa unaonekana ni ugonjwa, lakini si ugonjwa, ni hawa malaika ambao shetani aliyoweza kutoka nao mbinguni, kwani yeye ndiye aliyeweka uwezo huo ndani yao, na huo uwezo wakawa baada ya kuweka uwezo ndani yao aliweza kuwaamrisha na kuwatuma duniani, kuwatoa katika dunia ile aliyoweza kuitengeneza, dunia isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, na kuwaagiza katika dunia hii ya ulimwengu unaoonekana. Lakini pamoja na kuwa waliweza kufika katika ulimwengu huu wa dunia hii ambayo tunayoiona sisi na viumbe vyote tunakuwa tunaviona, bado wale malaika hawakuwa na uwezo wa kuonekana. Akawa ananiambia malaika hao walizagaa sana duniani sehemu mbalimbali, wakakaa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kueneza ugonjwa huu wa kansa. Akawa ameniambia kwa ugonjwa huu mtu anaweza kuwa yuko njiani anatembea barabarani, lakini katika kutembea kwake pale pale anajikwaa, na katika kujikwaa unatokea mchubuko mdogo sana. Ule mchubuko unakuwa unampelekea anaanza akienda kupima, inaonekana kuwa na ugonjwa wa kansa ndani mwake, kuwa na ugonjwa wa kansa tayari umemtafuna na ameanza kuanza kwa si ugonjwa, kwani mahali pale alipoonekana amejikwaa si kwamba alijikwaa, ila pale ile ni njia ya shetani. Pale pale anapokuwa amejikwaa, lile pepo ambalo ni malaika wale wa kutengeneza ugonjwa huu walioweza kuwatuma huingia ndani ya mwili wa mtu, na anapoingia ndani ya mwili wa mtu ndipo huanza kutengeneza madhara hayo ya ugonjwa wa kansa, kuanza kuharibu mwili wa mtu na kuharibu viungo vya mtu, mpaka inafikia hatua mtu anakuwa yuko mzima, lakini inafikia mtu anaonekana ameoza, ananuka, anatoa wadudu, kulingana na jinsi malaika wale walivyoweza kuharibu mwili wake. Mimi naambia kwa malaika hao wa kutengeneza ugonjwa huu wenyewe walipewa uwezo wa kuweza kuharibu, ila hawakupewa uwezo wa kutengeneza. Kwani shetani yeye aliweza kuwagawanyisha katika makundi mbalimbali. Kwa kama niambia, kwa na baada ya kuwa mwanadamu anagundua kuwa ndani mwake kuna tatizo fulani, huanza kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutafuta msaada, kwa ajili ya kuweza kutafuta msaada ili aweze kupona na lile tatizo. Kupitia kuzunguka kwake sehemu mbalimbali ndipo anapokwenda kukutana na wale malaika wengine ambao shetani wanaofananisha na malaika wa nuru, yaani malaika wa kutengeneza kitu. Wale malaika anapokutana nao ndipo wanapokuwa wanaonyesha kama vile kumtibu yule mtu na kumtengeneza yule mtu na kupitia huko sijapokuelezea. Wanakuwa kumtibu yule mtu na kumtengeneza yule mtu. Kama amekuwa mtu yule, kuna wakati anaweza katengenezeka kaonekana yuko sawa, kama jinsi ambavyo yule fundi ambapo nilipokupa mfano, yule fundi yule mtu aliweza kuharibu nyumba kisha kaijenga, lakini ile nyumba ilijengeka, lakini haikukaa katika ubora wake ule wa mwanzo ambapo yule fundi wa kwanza ambaye ni injinia mkuu aliyeweza kuitengeneza. Kwa niambia kwa ndivyo ilivyo katika wa malaika. Nao kuna wakati wanaonekana kwa kumtibu mtu na kumpatia uzima, na yule mtu anaonekana kuwa na uzima, lakini si kweli, anakuwa hajapata uzima, japokuwa anaonekana kuwa kuna hali fulani ya uzima inatokea ndani yake, anaweza kupata nguvu ya kufanya kitu fulani, lakini anakuwa hajaimarika kutengeneza kile kitu, kuimarika kabisa. Kama inaambia kuwa hivi, shetani yeye alikuwa na uwezo wa kutengeneza, na ndio maana watu hao ugonjwa huu wa kansa wanazunguka sehemu mbalimbali kuweza kutafuta msaada ili waweze kufunguliwa, ili waweze kupona, lakini wao wapone, pamoja na kuwa wanakuwa wanaenda kwa wale malaika ambao shetani aliowafananisha na malaika wa nuru, yani malaika kutoa uzima. Lakini na wenyewe kwa kuwa Mungu hakuweka madini ndani ya shetani ya kuwa madini ya kuweza kutengeneza kitu, ndio maana wale malaika nao huwa wanashindwa kutengeneza, yani wanashindwa kumtibu mtu na kumponyesha. Wakati wanashindwa kumponyesha mpaka yule mtu anaonekana amekufa katika ulimwengu wa mwili, anakwenda kuishi katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu huo, anakwenda kuishi katika ulimwengu mwingine katika dunia hiyo ya shetani, dunia ambayo isionekana katika macho ya damu na nyama. Akawa ameniambia kuwa kwa kuwa shetani ndiye aliyeweza kutengeneza ugonjwa kwa kupitia hawa malaika ambao aliowatuma ndani ya miili ya watu na kuharibu miili ya watu na kuonekana kuwa na tatizo la ugonjwa wa kansa. Ndio maana watu hao wanapozunguka kote, iwe ni kwenye mahospitali, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, popote wanapopita huwa hawapati uzima wowote na hakuna kitu chochote wanachokipata, mpaka inafikia hatua mtu anajikinai, anakata tamaa, anachoka kabisa, anaona kuwa mimi huenda Mungu aliniumba hivi, huenda Mungu aliniumba na hili tatizo, kwani Mungu sikumuumba mwanadamu hana tatizo?
Mwanadamu ana shida yoyote. Yeye nilimuumba mwanadamu aje ashuhudie uwezo wangu na anitukuze mimi Mungu. Na kwa kuwa mimi Mungu nilimuumba mwanadamu aje anishuhudie mimi Mungu na ashuhudie uwezo wangu na anitukuze. Ndio maana mtu huyu mwenye tatizo hili la kansa anapofika kwangu mimi Mungu, kwa mimi Mungu sikuweka uwezo ndani ya shetani kuweza kumfungua. Ndio maana anapofika kwangu nikimpatia huduma zangu mimi Mungu za kimungu, yule mtu anafunguliwa na kupata uzima. Akawa ananiambia kwa mtu huyu anapata uzima kwa sababu mimi ndiye mwalimu mkuu na mimi ndiye injinia mkuu. Japokuwa shetani aliona kuwa uinjinia aliyoupata kwangu na kutamba kitu na kutokea na kufanya kitu kikatendeka kikaumbika, akadhani amemaliza, akadhani kuwa madini yote tayari yamo ndani yake, lakini si kweli, si kuweka madini yote ndani yake. Na ndio maana pamoja na kuwa magonjwa haya ameyatengeneza yeye na kuwatuma malaika wake kuweza kuingia ndani ya mwili wa watu kusababisha magonjwa haya. Ndio maana hana uwezo wa kuyatengeneza, maana mimi ndiye mwalimu wake, mimi ndiye mwalimu mkuu, na mimi ndiye niliyekuwa injinia mkuu, nilimfundisha lakini sikumpatia madini yote. Kwa hiyo dini la kuweza kumpatia mtu uzima sikuweza kuweka ndani yake. Ndio maana nikwambia kwa kuna fundi aliyeweza kutengeneza nyumba, lakini ile nyumba ilikuja kubomolewa na mtu mwingine. Baada ya kuwa ameibomoa, yule aliyeibomoa alijaribu kuijenga, na baada ya kuwa amejenga ilisimama ile nyumba, lakini haikuweza kusimama, haikuweza kusimama kama jinsi ambavyo yule injinia wa kwanza, yule fundi aliyetengeneza jinsi ilivyokuwa. Na mwisho wa siku nyumba ile huwa inaanguka na kupotea kabisa, na hapajulikani kama palikuwa na nyumba. Hapo ananiambia kwa ndio maana kwa kuwa mimi Mungu shetani sikumpa vitu vyote, ndio maana mtu yule anapokuja kwangu mimi ambaye ndiye injinia mkuu na ndiye mwalimu mkuu, ndiye kiongozi mkuu, ndiye nitoae madini yote, ninatoa dini ile la uzima linakaa ndani ya yule mtu, na yule mtu anafunguliwa, anaendelea kushuhudia uwezo wangu mimi Mungu na kusudi lile ambalo nililoweza kumuumbia mwanadamu kwa ajili duniani, kwa ajili ya kuweza kunitukuza, kwa ajili ya kuweza kushuhudia uwezo wangu, anaendelea kushuhudia na anaendelea kunitukuza mimi Mungu, anaendelea kufurahia uzima, maana mimi Mungu sikumuumba na uzima. Baada ya kuwa amesema, niambia kuwa na hivi ndivyo shetani alivyoweza kufanya juu na hivi, na haya ndio yaliweza kufanyika juu ya shetani, juu ya ugonjwa wa kansa. Na ndio maana tunakuwa tunazunguka kwa kila wakati uzima, kwa sababu shetani alijifanya kuwa yeye ameweza mambo yote, lakini hakuweza, ila mimi Mungu ndiye injinia mkuu na kuweza kumpatia madini yote. Baada ya kuwa amesema, ameweza kuniambia sasa nataka tuanze kuzunguka katika dunia ya shetani. Akaniambia kwa mwanzo mlikuwa mkizunguka katika dunia hii ya macho ya damu na nyama inayoonekana katika macho ya damu na nyama. Sasa nataka muweze kuzunguka katika dunia ya shetani ambayo aliweza kuitengeneza, ambayo ndiyo iliyo na viumbe visivyoonekana, ambavyo ndio mnataka mpambane navyo. Kupitia kupambana na hivi viumbe ndivyo ambavyo mtakavyokwenda kufanikisha kuweza kukomesha tatizo la huu ugonjwa wa kansa. Akawa ameniambia kuwa nataka mpambane, na mwisho wa siku baada ya kupambana, maana hawa malaika wanaoweza kutengeneza ugonjwa wenyewe ni roho na huwa hawafi, na kwa kuwa hawafi nataka mpambane mpaka muhakikishe wote wameweza kukaa, nimeweza kuwafunga kama lilivyo agizo langu mimi Mungu. Kwa mwezi wa sita ninamfunga shetani na ninamfunga shetani asiweze kufanya kitu chochote hivyo. Na kazi iliyopo sasa ni kuweza kupambana ili muweze kuwakamata malaika wote, kuwakusanya malaika wote na kuweza kuwafungia katika gereza wasiweze kutoka tena. Na kupitia kutokuweza kutoka ndipo magonjwa haya na ndipo ugonjwa huu hautaweza kuonekana tena duniani. Kama naambia kwa kupitia jinsi ambavyo mlivyokuwa mkipiga matawi ya matatizo, matatizo haya yangeendelea kuwapo duniani, yangeendelea kutokea, maana hawa malaika wapo katika ulimwengu wa roho, wangeendelea kueneza haya matatizo kwa wanadamu na yangeendelea kutokea. Lakini mimi Mungu ndio maana nikafunua kwa natakiwa mpambane na kiini, mpambane na kitu halisi kinachotengeneza, kinachosababisha kitu fulani kutokea, kitu fulani kutokea. Na ndivyo natakiwa mpambane na hawa malaika sasa mpaka muhakikishe mmewakamata kabisa, mmewafunga kabla ya kufika mwezi wa sita. Ila ili mimi Mungu nijakuja kutangaza kuwa tayari shetani nimemkamata na nimemfunga, na juu ya matatizo fulani ambayo nimekwisha kuyaelezea, ikiwemo ugonjwa huu wa kansa, na wenyewe usiweze tena kutokea duniani, usiweze kupata kutokea tena kwa wanadamu. Kana mimi kuona sehemu nyingine shetani kujifinyaga kwa mtu anaonekana anakuwa anajiona kuwa labda amechomwa na chupa, amechanwa na chuma, akaniambia kwenda kuonekana amechomwa na chuma, amechoma chuma. Ile ni njia tu kwa inaenda kuonekana kuwa huyu mtu alipata ugonjwa wa kansa kwa kuwa alichanwa na chupa au alichomwa na chuma na yenye kutu, lakini si kweli. Pale pale anapokuwa amechomwa ndipo yule malaika huingia ndani yake na kuanza kuharibu afya ya mtu na kuanza kumharibu mtu akiwa bado yuko mzima. Mwisho wa siku mtu anakuwa anaweza bado yuko duniani, bado anaishi na anapumua. Baada ya kuwa amesema hivyo, sasa nilianza kushuhudia jinsi vita ilivyokuwa. Mfalme Zumaridi alianza kushusha mashine ambazo zilizokuwa zinazunguka. Tulikuwa tukizitumia zile mashine, kwa tukizitumia kwa njia ya kuzizungusha. Na zilipokuwa tukizungusha kwa toka ni moto mkubwa sana, pia kwa natoka majambia marefu sana ambayo kwa inaenda nafyeka viumbe vyote vilivyokuwa vinasogea mbele yangu. Tumeendelea kufanya hiyo kazi kwa muda mrefu ya kuendelea kupambana na wale viumbe, huko tukiendelea kuzungusha ile mashine, zilikuwa ni Mashine kubwa sana, na kadri tulivyokuwa tunazungusha ndivyo ambavyo silaha zilivyokuwa zinatoka, ndivyo ambavyo majambia yalivyokuwa yanatoka, ndivyo akitoka na moto mkali sana na kwenda kuteketeza na kufyeka kabisa, yani anakwenda kufyeka kabisa anateketeza. Na baada ya hapo tulianza kuweka moto, tulianza kuona zile mashine zetu tulizokuwa nazo, tulivyokuwa tukizizungusha tukizizungusha tukizungusha, tukatoka ni moto mwekundu sana, ni moto mkali sana ambao ulikuwa unakwenda unateketeza wale viumbe, unakwenda unawaunguza wale viumbe. Baada ya kuwa nimeweza kushuhudia mambo hayo, sikuweza tena kuona kitu kingine, nikawa nimejikuta nimerudi katika mwili wangu.